Ni time ya Social Buzz, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Wiki kama moja hivi iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipiga story kuhusiana na Davido kudaiwa kumwekea sumu kwenye kinywaji aliyekuwa meneja wa msanii wake mpya Perruzi, na mzungumzia King Patrick, ambaye alimuhusisha pia kushiriki katika mauaji ya rafiki yake wa karibu anaitwa Tegbo aliyefariki mwaka 2017, ambapo baada ya uchunguzi wa polisi iligundulika kwamba Davido hakuhusika na ishu hiyo. Sasa kauli hizo zinaonekana kumsumbua kichwa sana Davido. Mwanzo aliona kama apige kimya, lakini story ambavyo zinazidi kuenea kwenye mitandao ameona ni bora azungumzie ili aweze kuilinda brand yake, kwani sasa hivi Davido ni moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani. Siku chache zilizopita, kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter aliandika ujumbe wa kumuonya King Patrick kuacha kuzungumzia ishu hizo ambazo hana uhakika nazo, kwani anapoelekea sasa hivi ni wazi atamchukulia hatua kali za kisheria. Sasa sheria ikoje kibongobongo kama ukahusishwa na jambo ambalo hujalifanya, kama ukiamua kumpeleka kwenye vyombo vya sheria yule ambaye amekuzushia ishu fulani, ni adhabu gani ambazo atakutana nazo? Tunaye mwanasheria anaitwa Jebra Kambole anazungumzia ishu hiyo kisheria zaidi.
Kwenye swala la namna hiyo ni kwamba inategemeana, kwa sababu kuna mashtaka mawili, inaweza ikawa ni kosa la jinai wakaenda kushtaki polisi, au akaamua kumchukua hatua za kimadai. Kwa hatua za kimadai anaweza kumshtaki kwa kosa la kashfa au defamation tunaita, kumtolea taarifa za uongo mtu au kumdhihaki mtu. Kwa hiyo hizo taarifa ambazo zikitolewa, fidia inaweza ikawa kubwa kutokana na jina la mtu na nafasi yake na kwa kiasi gani au hizo taarifa zimesambaa kwenye jamii. Kwa hiyo mtu kama msanii kama Davido anaweza kuwa na fidia nyingi zaidi kuliko mtu wa kawaida. Lakini akishtakiwa polisi likawa ni kosa la jinai, kwa mfano kama kwa sheria zetu za Tanzania, kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mitandao kinakataza kusambaza taarifa ambazo ni za uongo. Sheria ya mitandao inatoa adhabu kwa kifungo ambacho kipungui miaka 5 au kwa faini ambayo sio chini ya milioni 5 kwa mujibu wa kifungu namba 16 cha sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015. Kwa hiyo hao nadhani makosa ambayo anaweza mtu huyu akatuhumiwa nayo, au akashtakiwa kwenye sheria ya huduma za habari ambapo anaweza akafungwa kifungo ambacho kipungui miaka 5 au faini ambayo sio chini ya milioni 5.
Asante kwa kuenjoy na Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.